Kaskazini mwa nchi ya Tanzania unapatikana mkoa wa Kilimanjaro, ikiwa ni mojawapo ya mikoa zaidi ya 30 inayounda nchi hiyo iliyopo Afrika ya Mashariki.
Historia ya shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa ufupi.
Utakapotaja mashirika makubwa ya watawa wanawake nchini Tanzania, ni hakika shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro, yaani CDNK, ni moja ya mashirika makubwa na hutosita kuyataja kwa ukubwa wake na kutambua mchango wake mkubwa katika ukuaji wa imani Katoliki, elimu pamoja na afya. Je, CDNK iliasisiwa wapi na msingi wa chimbuko lake ni nini?
Shirika la Masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro au tunasema ni CDNK, wengine wanasema shirika la Huruma, wengine wanasema The Sisters of Our Lady of Kilimanjaro, kuendana na mwanzilishi alivyoweka, lakini shirika hili linaitwa ni Congregatio Domini Nostra de Kilimanjaro, ndio maana hiyo CDNK. Sasa iliwashinda watu kusema mwanzoni hiyo Congregatio Domini Nostra de Kilimanjaro ni Kilatini, kwa hiyo wakaliweka kwa Kiswahili Masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, lakini pia wakaona waweke kwa Kiingereza kwa ajili ya wale ambao wanaongea Kiingereza, wakaandika shirika The Sisters of Our Lady of Kilimanjaro, lakini mwishoni kote kunakuwa ni CDNK kwa sababu ndio asili ya hilo jina. Na kwa nini tunaliita shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro? Sio Bikira Maria hajatokea mlima Kilimanjaro, hapana, ila mwanzilishi aliangalia baraka tunazozipata kutoka mlima Kilimanjaro, yani kuna chemchemi zinashuka kutoka mlima Kilimanjaro, tunapata maji, tunapata yani mimea inastawi. Kwa hiyo akachukua hiyo significance ya ule mlima Kilimanjaro na hivyo mifereji inayotiririka na mahali ambapo mother house yetu ipo pale nyumba ya asili. Kwa hiyo akaona ni baraka tunazozipata sisi tuseme waamini wa Katoliki, lakini kama wanadamu tunazipata kutoka kwa Mama Bikira Maria. Hivyo akaliita shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro.
Congregatio Domini Nostra di Kilimanjaro, yaani CDNK. Ni nani aliasisi shirika hili la kitawa nchini Tanzania na ilikuwa ni mwaka gani? Sister Teresia Bureta anabainisha kwa kina zaidi.
Mwanzilishi wa shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro ni Askofu Henry Aloysius Gogarty kutoka Ireland. Yeye alikuwa ni askofu wa vikarieti ya Kilimanjaro. Jimbo la Moshi yani hakukuwa na jimbo la Moshi peke yake. Ilikuwa inaitwa ni vikarieti ya Kilimanjaro ikijumuisha majimbo ya Arusha, Tanga, wapi Same huko. Ilikuwa inaitwa yote ni vikarieti ya Kilimanjaro. Na Askofu Henry Gogarty alikuwa na hiyo hamu au tunasema ndoto ya kuanzisha shirika la masista wazalendo ambao watafanya kazi zile za kitume mapadi wanafanya, lakini hawawezi kuzifanya zote. Hivyo akaanzisha shirika, na ndio maana aliweka karama yetu, akaweka na roho ya shirika, akaweka na lengo lake kikubwa kabisa ni ili tuweze kujitakatifuza na kumtukuza Mungu na kujitakatifuza kwa ajili ya kuokoa roho za watu. Ndio maana basi katika utume wetu tunaenda zaidi katika mambo ya kumwelimisha huyu mtu aweze kumjua Mungu, lakini pia ajitambue mwenyewe. Alivyoiweka pia kwenye mambo ya kutibu. Zamani zile alisema ni kufundisha na kutibu pamoja na kazi nyingine mtakazoambiwa na Bwana Askofu. Ni hivyo aliweka yule mwanzilishi. Kwa hiyo kazi nyingine tunazofanya ni zile kama unakuta tunafanya bustani, majikoni, tunafanya labda yani shughuli zote kusaidia mayatima, watoto mayatima, kama tuna shule yetu ya St. Francis ya watoto walemavu na kadhalika. Kwa hiyo ndio huyu mwanzilishi wetu alivyoanza, na alilianza mwaka 1924. Alikuwa tayari ana hiyo mpangilio wa kuandika barua Roma kwenye shirika la Propagation of Faith au tunasema Propaganda Fide. Lakini aliandika hiyo barua rasmi Tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 1927. Kwa hiyo barua hiyo ilijibiwa mara na 1931 ndio lilizinduliwa rasmi, lakini tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huo wa 1931, siku ya Mtakatifu Petro na Paulo. Kwa hiyo kulikuwa na shamra shamra la kulizindua shirika. Kwa hiyo hapo ndipo tunasema shirika lilianza rasmi, kwa sababu huwezi kuzindua kitu ambacho hakipo. Na hivyo basi kulikuwa na hawa novisi ambao baadaye waliingia sasa novisheti na kuweka nadhiri zao mwaka 1934. Sasa kuna katika historia yetu jubilei tulizoadhimisha jubilei ya miaka 50 na ya 75, tulichukulia kule baada ya kuweka nadhiri, baada ya masista kuweka nadhiri, lakini tunaliangalia kwa sababu tukianzia mwaka 1934 mwanzilisha alianzisha hilo shirika tu na alifariki mwaka huo 1931. Tarehe 29 mwezi wa 6 lilisimikwa rasmi, lakini tarehe 8 Disemba akafariki. Na alikuwa anaomba sana, mpenda sana Mama Bikira Maria. Kwa hiyo na alitusimika akatuweka kwenye mikononi mwa Mama Maria. Lakini kwa bahati nzuri baada ya lilipozimikwa alikuwa ameshatukabidhi kwa mlezi masista wa Precious Blood, Sister Maria Felicitas, ambaye sasa alitupokea hiyo mwaka 1931. Ukiangalia hapo kwenye hizo picha mtamuona ndio huyo hapo, yuko karibu na mashamba na Baba Mtakatifu hapo. Kwa hiyo yeye ndiye ametulea sehemu kubwa. Sasa tumelelewa na hawa na mapadi wa Holy Ghost. Kwa sababu mapadi wale walilo shirika la Holy Ghost Fathers, kwa sasa askofu ndio alikuwa anatoka shirika hilo, ndio amekuwa walezi wetu, pia wamekuwa na sisi kama waanzilishi, lakini tukiwa masista wa jimbo.
Sister Maria Felicitas, misionari wa shirika la damu ya azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni miongoni mwa watu wenye mchango mkubwa na wa kipekee wa shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Je, mtawa huyu alikuwa na nafasi gani katika shirika hili?
Hatusemi ni mama mkuu wa kwanza, tunamuita ni mlezi wetu wa kwanza, kwa sababu mama mkuu wetu wa kwanza, askofu angekuwa ni mwanamke ameanzisha shirika, tungesema ndiye mkuu wetu wa shirika. Kwa hiyo sisi hata askofu huyo mwanzilishi wetu Askofu Henry Gogarty ndio tulikuwa tunaona kama ndiye mkuu wetu wakati huo, yani akiwa hai, lakini alikabidhi kwa yule kama mlezi. Kwa hiyo yule sio mkuu wa shirika wa kwanza, ni mlezi wetu wa kwanza. Mkuu wetu wa shirika wa kwanza ni Sister Cecilia Mbuya. Yeye ndiye mzalendo wa kwanza ambaye alilipokea shirika mwaka 1973 kwa majaribio. Walikuwa wanaona kama Mwafrika ataweza kuchukua madaraka sasa baada ya wazungu kukaa na sisi kwa muda huo wote. Kwa hiyo 73 ilikuwa ni miaka ya majaribio mitatu. 76 tukapokea rasmi, wazalendo wakapokea. Ndio mama mkuu wetu wa kwanza ni Mama Cecilia Mbuya mzalendo. Yeye amezaliwa katika parokia ya Kilema, na kabla hajawa mkuu wa shirika alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule ya Kiraeni. Tuna shule ya Kiraeni ambayo iko chini ya Mother House kule.
Tangu mchakato wa kuasisiwa kwake ulioanza 1924, kukubalika 1927 na hatimaye kuanzishwa rasmi 1931, shirika hili limepita chini ya uongozi wa viongozi kadhaa.
Mama mkuu wa pili alikuwa ni Sister Agreda Mosha. Yupo anaangalia watoto wasiojiweza, lakini sasa hivi naye umri umeenda, anafanya kidogo na afya yake pia na nini basi, lakini bado yuko vizuri, anaweza kuwasiliana na kusaidia wale watoto wasioweza kujisomesha ambao wazazi wao walikufa na ukimwi wakawaacha bila mtu. Aliyepokea ni Sister Fina Mushi. Sister Fina Mushi naye yupo na yeye ameliongoza shirika kwa miaka 12. Kwa hiyo yeye alianza 2001 mpaka 2013. 2013 basi mwezi wa 12 wakamweka huyu anayeongea hapa sasa hivi, basi ndio niko mpaka sasa. Mimi naitwa Sister Teresia Serafini Bureta. Mimi ni mzaliwa wa parokia ya Keni, lakini kwa sasa kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye kigango cha Kitasha ambacho sasa hivi kinaitwa ni parokia teule ya Huruma ya Mungu Kitasha. Kwa hiyo parokia ya Keni sasa hivi ni kama mama yetu, lakini sasa tuko kwenye hiyo parokia teule ya Huruma ya Mungu.
CDNK inatajwa kuwa miongoni mwa taasisi kubwa za kanisa Katoliki nchini Tanzania kwa huduma nzuri za elimu kupitia shule mbalimbali sanjari na huduma nzuri za afya kwa kuendesha vituo mbalimbali vya afya bila kusahau hospitali na zahanati. Je, ni ipi siri ya mafanikio haya yote?
Kwa kweli kuendana na ili lengo la huyu mwanzilishi wetu, tumekuwa tukifanya shughuli hiyo ya kusaidia wagonjwa, lakini tumefungua mahospitali, lakini sio ya kwetu tu, bali tunarani hata mahospitali ambayo ya jimbo na ya maeneo mengine ya tunaombwa na majimbo mbalimbali. Kwa hiyo hapa Tanzania tuko sisi hospitali zetu kama hospitali zetu binafsi, tuna hospitali ya Mtakatifu Yosefu Soweto ambayo ndio ya kwetu. Hospitali ya Huruma mwanzoni ilikuwa ni ya kwetu, lakini tuko pale, lakini kwa sababu pia tuko chini ya Jimbo Katoliki Moshi, kwa hiyo tunarani pamoja hivyo hospitali ya Huruma. Lakini tuna hospitali nyingine ya Mtakatifu Benedikto Dar es Salaam Luguruni. Lakini pia tuna hospitali nyingine St. Peter Claver Nairobi, Nkoroi, Kenya. Na vituo vya afya tunavyo sasa hivyo tunavyo ni vingi, na dispensary ambazo tunazo. Kwa hiyo tuna rani za kwetu, lakini za jimbo na za majimbo mengine. Kwa hiyo kutokana na hilo sisi tuna ile hamu ya kusaidia watu kwa moyo waweze kupona. Yaani kama ni mgonjwa kweli umtibu kwa moyo kama vile yani ni Yesu amekuja kwako anakuomba msaada. Yani anakuja kwako ana uchungu, anaumwa, na basi unamtibu kama ni Yesu. Hatuwezi kufanya kwa ukamilifu huo, lakini tunajaribu kufanya hivyo, ndivyo tulipaswa kufanya. Kwa hiyo tuna ile hamu ya kufanya hivyo. Tuko Zambia pia, nafanya kwenye hospitali mbili, Lumezi na Minga. Na sasa hivi tumeombwa Malawi, lakini hatuna personeli za kutosha. Basi ndio tunaomba sehemu nyingi, lakini tunashindwa kutimiza pia kwa sababu ya tuko wengi lakini hatutoshi bado.
Sina shaka kuwa umefurahia kufuatilia sehemu ndogo ya historia ya shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Ni hakika umepata fursa ya kupata mang'amuzi mapya. Mimi ni Eric Pasco Jr. Asante na kwaheri kwa sasa.
Congregatio Domini Nostra de Kilimanjaro lilianzishwa mwaka 1927 na Mwasham Askofu Henry Aloysius Gogarty, shirika la Holy Ghost Fathers, aliyekuwa askofu wa vikarieti ya Kilimanjaro wakati huo. Ruhusa ya kuanzisha shirika hili ilitolewa rasmi na shirika la kueneza dini Propaganda Fide Italy, Roma Italy, tarehe 7 Juni 1927 ikiwa na namba 2072/27 Roma.